Ni ipi ahadi walikuwa nayo? Ni hii tuliyosoma juma katika aya yetu ya nyuma tuliyosoma. Ahadi ya kwanza ni ipi? Ni ile kwamba baada ya kutoka kwa Firauni wakaelekezwa waende wapi? Baitul Muqaddas. Wakaambiwa wachague, wafahamu, wadhihini, kila kabila watu 12, sababu kabila zilikuwa 12. Kila kabila kwanza wachukue mkubwa wao aende kule katika Baitul Maqdis achunguze kule kuna nini, mafahamu, wanaweza kuingia, hawawezi kuingia. Lakini waliporudi huko wakaivunja ile ahadi, hatuwezi kwenda, mafahamu. Na wao waliahidiwa kwamba nini, waende wapigane na wale wawatoe, ili ndio watani wao, makazi yao, lakini hawakufanya hilo, wakavunja ahadi kama hii, mafahamu. Ingine ni ipi? Aqimu salata, mafahamu. Hawakufanya hii, ikawa swala kwa wao ni dua. Hata leo usikilize, ni dua. Hata utamsikia wanasema Makristo au Mayahudi, mafahamu, swala yao ni nini? Dua. Naenda kwenye swala, manake kwenye dua, maombezi, enda kwa maombezi. Wakaifanya ile swala yao, baada ya kuambia aqimu salata ile birukui wasujudi walitidali, wakaizungua wao wakapida. Wazakati vile vile, mafahamu, wakazaka wao, mafahamu, ni kumpa nani ule pale, weka kwenye madhabahu pale pale, ndio hizo zaka za kutoa wao, mafahamu, wadhihin. Wakawadharau mitumi, mafahamu, baada ya kwamba waazartumuhum, mafahamu, tumesoma nyuma huko, mafahamu, waazartumuhum, mafahamu, watukuze mitumi na upe hadhi yao na muwatangaze na muwaamini na muwafuate. Wao wakaenda kinyume, badala ya kuamini, badala ya kuwatangaza, badala ya kuwatukuza, wakawa wanapinga, na huku wengine wakiwaua kabisa, mafahamu, wakatilihumul anbiya bighairi haqi, na kule kuua mitume yao pasi na haki, mafahamu. Wengine wakapinga, wengine wakiwazulia mambo, mafahamu, wadhi, kama kumzulia Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam ni waladu zina, ni mtoto wa zina, mafahamu, wadhihin. Mpaka wakafanya mipango kutaka kumuua Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam, waliwaua kina Yahya, walimuua, mafahamu, wengine kina Zakaria waliwaua, mafahamu, au nani, Banu Israila. Tumefahamiana? Basi ndio hiyo, fabima naqdhihim, kwa kule kutangua ahadi yao, mafahamu, walipewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wayafuate yale mambo ambayo kwamba aliwaamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hawakuyafanya. La'annahum, tuliwalani, mafahamu, tukaweka mbali na rehema yetu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mafahamu, wadhihin, na rehema yetu na amani yetu, mafahamu, wakawa mbali na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, nafahamu. Kharaju an rahmatillah, aliwatoa katika rehema yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.